Za dhati kwenu kwa kuandaa semina hii ya mafunzo kwa ajili ya wanachama wake na hasa kuzingatia kuwa inalenga kuwajengea uwezo wanufaika wa mafao ya uzeeni kuwa na maisha bora baada ya kustaafu. Kwa upande mwingine, nawapongeza wastaafu watarajiwa kwa kukubali kwenu kuhudhuria semina hii. Hongereni sana. Japo mwanzoni tulikuwa tunaingia tunaimba wimbo, nikawa namuuliza kaimu mkurugenzi, mbona sioni wakifurahi hawa wastaafu? Wana mawazo gani? Mbona mlikuwa muimbi kwa furaha? Tukafurahia kuwa kumbe kustaafu ni furaha au ni starehe. Lakini naamini ukiweza kutafsiri vizuri na mafunzo hizi siku mbili, jaribuni kuimba tena wimbo huu baada ya mafunzo, naamini watakuwa na furaha zaidi, sababu watakuwa wanaona kustaafu kumbe ni jambo la furaha. Napenda kuwashukuru viongozi wote na wageni waalikwa mlioko hapa kushuhudia tukio hili la ufunguzi wa mpango wa mafunzo na fursa mbalimbali za uwekezaji kwa wanachama wanaokaribia kustaafu kwa mkoa wa Dodoma na kanda ya kati kwa ujumla. Natambua kuwa kulipwa mafao ya uzeeni ni jambo moja na namna ya kutumia mafao hayo ni jambo jingine, lakini kwa upekee kabisa taasisi yetu ya PSSSF mmeona pamoja na kuwa mmetekeleza jukumu lenu la kulipa mafao ambalo ndilo jukumu la msingi, mmeona kuwa mna wajibu wa kuhakikisha kuwa wanachama wenu wanapata mwanga utakaowaongoza kutumia kwa njia sahihi fedha za mafao baada ya kustaafu. Hongereni sana. Maana ulisema hamna nyongeza ndogo, na hii nayo ni nyongeza, Kwa haiko kwenye mikataba yoyote, lakini tunaona hebu tuone sababu ya kuifanya. Kaimu mkurugenzi mkuu na wastaafu watarajiwa, hii si mara yangu ya kwanza kama ambavyo nimesema kuhudhuria mafunzo haya, lakini nafurahi kuwa mafunzo haya ni endelevu na nina hakika yataleta matokeo chanya kwa wastaafu kama ambavyo imekusudiwa. Takumbuka kwamba azma ya hifadhi, mfuko wa hifadhi ya jamii ni kuwa na raia wenye uchumi imara na endelevu wakati wote. Naiona fursa hii katika mpango huu wa PSSSF, kwani mafunzo haya yanalenga kuelekeza wastaafu watarajiwa katika maeneo mbalimbali ikiwemo katika soko la fedha. Na mimi nafurahi kwa sababu katika vitu ambavyo wengi hatuna ni elimu ya kutumia fedha. Na hadi wakati huwa nafikiri wakati fulani hata hii elimu nayo iongezwe mahali fulani, sababu wengi huwa tunakuja kujua jinsi ya kupanga vizuri fedha. Unazoea kupanga fedha za mwezi mmoja ukiwa kazini, najua ndani ya mwezi nitalipwa mshahara mwingine, mwezi ujao nitalipwa mwingine. Sasa haya ya kuzipanga hizi tunazozipata nyingi kwa mara moja, nao ni elimu tofauti kabisa ambayo tunatakiwa tuipate. Kwa hiyo mimi naendelea kuwapongeza kwa jambo hili la kujua uhitaji au mahitaji ya wateja wenu. Ni wazo mpango huu ukifanikiwa utajenga msingi imara wa kutumia mafao yanayolipwa na mifuko ya pensheni kama chanzo cha mitaji ya kutekeleza miradi mbalimbali midogo, mikubwa, na hivyo kukuza kipato cha Tanzania na kuongeza fursa za ajira hasa kwa vijana wetu. Kwa wastaafu wa mkoa wa Dodoma kuna fursa mbalimbali hususan katika kilimo na nyumba za kupangisha na maofisi, kwani wote tunajua kwamba sasa mkoa wa Dodoma unakuwa kwa kasi. Lakini niwakaribishe wote. Nilikuwa ninasikiliza hapa, bahati mbaya kusema kanda ya kati mitaji hapa tunategemea mingapi, lakini nilikuwa nasikiliza hapa kuwa tangu mmeanza mmeshatoa zaidi ya trilioni 10.4. Imezunguka huku Tanzania hizi, lakini pia tunatarajia sasa hivi karibuni kutoa zaidi ya bilioni 560 kama nimesikia vizuri. Hela hizi ni nyingi sana. Sina hakika tukiwasimamisha mabenki kwa mwaka mmoja kama wanatoa hela zote hizi ndani ya mwaka kwa mikopo ya watu wa kawaida, ukiacha kama majanti anayeomba trilioni peke yake. Kwa hiyo kama ambavyo wanasema, hii ni mtaji mkubwa sana Na sisi tunategemea watu hawa wakipata elimu ya kutumia vizuri fedha hizi, maana tutaona mabadiliko ya kiuchumi maeneo watakapokuwepo. Wangekuwa wanawekwa sehemu moja, ungeona hiyo eneo lilivyobadilika kwa maendeleo, kwa sababu kila mtu atajenga nyumba nzuri, huyu ataanzisha shamba, huyu ataanzisha kitu fulani. Utaona mabadiliko ya uchumi katika eneo lile, kwa sababu hela nyingi ambavyo kwetu tunahesabu kama ni mtaji zinakuja kuingia kwa wananchi au kwenye jamii ambayo sasa wanaenda kuzitumia. Kwa hiyo kazi ya sasa nimeambiwa katika masomo mtakayojifunza ni pamoja na kuambiwa fursa. Dodoma ziko fursa nyingi sana. Ikiwezekana mimi niwaalike wote wa kanda ya kati, mkistaafu muhamie Dodoma.